Ndugu zangu, ishkali hii ilianza kwa wepesi mno. Ilianza kwa tuhuma za kwamba sisi tunamtukana Umar bin al-Khattab na Mama Aisha kwa matusi specific yakatajwa ni haya, kwamba Mama Aisha tunasema kadha, Umar naye tunamtuhumu kadha. Tukajibu kwa ufasaha kabisa, aqida yetu juu ya wake za Mtume ni ipi? Aqida ya madhhabi ya Ahlul Bait sio wake wa Mtume Muhammad peke yake, wake wa manabii wote kuanzia Adam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ambapo Sheikh Tusi kwenye Al-Mabsut ameeleza wazi, ma zanat mraatu nabiyin qat, haijapatapo kutokea mke wa nabii yeyote kuzini. Haijapata kutokea kwenye akida yetu mke wa nabii yeyote. Na alikuwa akijibu tuhuma za maulamaa wa upande wa pili waliofasiri kwamba mtoto wa Nabii Nuhu yule aliyekataa kupanda kwenye jahazi, Mwenyezi Mungu akamjibu Nuhu, innahu laysa min ahlik innahu amalun ghairu salih, hakika huyu si wa kwako, ni amali isiyo njema. Wakaenda kwenye natija kwamba yule mtoto alikuwa ni wa nje ya ndoa. Mashia maulama wetu wakaja na natija kwa hii ya kwamba hii siyo itikadi sahihi, mke wa nabii hawezi kuzini. Na Ibn Abbas hibrul umma pia ndiyo msimamo wake. Kwa nini? Kwa sababu fedheha hii haiendi kwa yule mke unayemtuhumu, inakwenda kwa nabii, ni kumvunja heshima yake na kumfedhehesha. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nazaha buyuta al-anbiya'i ani zina, amezitakasa na kuziepusha majumba ya wake za mtume na uzinifu. Ndiyo akida yetu. Tukajibu kwa uwazi kabisa, aliye na hoja hii atuambie ameitoa wapi kwenye akida zetu, haipo. Jingine likawa ni kuhusiana na Umar bin Khattab. Mpaka leo pamoja na majibu yetu halijathibitishwa amelitoa wapi, lakini alhamdulillah likaja na majibu vizuri kabisa, akaongeza jipya, akaruka na kitabu cha hiki nilichokizungumza hapa Biharul Anwar, na kadhia ambayo inajadilika matinan wa sanadan, lakini hatutaka kwa kutukutaka kuijadili kwenye matini yake, tukamwambia tu sanadan la yasuhu ulichokileta. Akakata mdomo katika hili, ilikuwa inatosha mno. Mjadala ukaanza kuhama sasa, ni maswahaba, kadhia imekuwa ni maswahaba. Ndugu zangu, kwanza tunawaambia Waislamu wote wasiokuwa sisi kwa kinywa kipana sana, wasijidanganye hata siku moja kwa nadharia ya kwamba hawa maswahaba wa Bwana Mtume ni wa madhhabi fulani na si wa madhhabi fulani. Yani hawa maswahaba ni wao wao, si wetu sisi. Kwanza hilo waondoe. Maadhali maswahaba hawa ni wa Bwana Mtume, basi ni wa Waislamu wote, kama ambavyo Ahlul Baiti hatujigambi kwamba ni wetu sisi peke yetu, ni wa Waislamu wote. Hivyo tuna walaumu wenzetu wanaokauka sauti kutetea maswahaba wote wengine, lakini kadhia ikifika kwa Ahlul Baiti ni suala la Ali bin Abi Talib ameuliwa na Abdurrahman bin Muljim.
Imran bin Hittan awe ni mpokezi sahihi ambaye ni katika Khawarij anayunga mkono mauaji ya Ali bin Abi Talib na kusema kwamba ya dharbatan min taqiyin ma arada biha illa liyablugha min dhil arshi ridwana, kwenu awe ni thika katika upokezi wa hadithi, na anapongeza pigo alilouliwa Ali bin Abi Talib, lile pigo la upanga kwamba ni pigo la mcha Mungu, kwenu iwe ni sahihi na huyu ni thika, kwa kuwa tu jambo hili limemgusa Ali bin Abi Talib ambaye ni katika Ahlul Baiti, mkasahau wito wenu juu ya masahaba katika hili. Je, Ali bin Abi Talib si sahaba? Tunashangaa kwenu nyinyi ikifika suhala la Hussein bin Ali bin Abi Talib, mjukuu wa Bwana Mtume na imamu kwetu sisi, wale ambao wamemuua Hussein kwenu ni Amirul Mu'minin na si masahaba wao. Hussein bin Ali bin Abi Talib ni sahaba, lakini kauli zenu juu ya sahaba huyu hazimo, kana kwamba masahaba wengine wote ni wenu, wetu sisi ni Ahlul Bait salatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Kwa kuwa hawa wote ni wetu, masahaba ni wetu na maimamu au Ahlul Bait ni wetu sote, nyinyi na sisi, muadala uwe sawa sawa. Kama akida yenu masahaba wote ni udulun, na sisi tunasema aima wa Ahlul Bait wote wana isma, kama ambavyo nyinyi mnakataa isma ya maimamu, na sisi tunakataa isma ya ile adala ya masahaba wote. Si kwamba tunasema wote ni waovu, la, tunasema sio wote, sio wote, wapo miongoni mwao wema mno waliotuilinda dini hii na kutufikishia kwa njia sahihi. Tunachosema sisi maswahaba, ndugu zangu, ni jamii kama jamii za wanadamu wengine. Jamii zote za wanadamu ndani yake kuna watu wema mno na ndani yake kuna watu waovu mno. Hakuna jamii iliishi na watu wema watupu au jamii iliishi na watu waovu watupu, la. Na ndiyo tarehe ya wanadamu kuanzia Adam. Nabiullahi Adam alayhi salam hakuwa nabii, alikuwa nabii, hakuwa na masahaba, tena wanawe wa kuwazaa. Waweza kusema wale wanawe hawakuwa masahaba wake, lakini ndani yake Kabil alimuua Habil, na Qur'ani inamwambia Bwana Mtume, watlu alaihim naba abnai adama bilhaq, waelezee kisa cha Nabiullahi Adam na wanawe. Qur'an. Lakini ndani yake ikatokea masahaba wa Nabiullahi Nuhu, tena mtoto wake wa kumzaa na mkewe ndani ya nyumba, walikwenda kinyume. Huwezi kusema mke wa nabii sio sahaba wake, mtoto wake wa kumzaa ambaye anamlilia mpaka anamwambia Mwenyezi Mungu, huyu ni mtoto wangu, huyu ni wa kwangu, alikuwa sahaba wake. Lakini matokeo ya mtoto wa Nuhu na mke wa Nuhu, Qur'an natuambia kuhusu mke wa Nuhu na mke wa Nabiullahi Lut ambaye alikuwa pia ni sahaba wake. Wa dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdain min ibadina salihain fakhanatahuma falan yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila adkhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Ni masahaba wa mmoja wa manabii. Shuka kwa masahaba wa Nabiullahi Yaqub, tena wanawe wa kuwazaa, walichomtenda ndugu yao Yusufu, tena wale ambao wameitwa ndani ya Qur'ani ahada ashara kaukaba, Qur'ani imewaita ni kawakib, lakini walioyatenda waliteleza. Rudi kwa masahaba wote ndugu zangu wa Nabiullahi Isa, bado tunaambiwa sijui ndani yake kulikuwa na Yuda, ndani yake sijui kulikuwa na nani, kamkana mara tatu kabla jogoo halijawika. Ndivyo sivyo ndo tunavyoambiwa. Wale walio wake kabisa walitokea watu wa namna hii. Tunachosema pia kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Hawa ni watu very exceptional kama wanavyosema wazungu, istithnai, watu wa kipekee, wana heshima kubwa, fadhila walizozifanya kwa kumlinda Bwana Mtume, kuulinda Uislamu haufanani na chochote kingine. Tumewatukuza mpaka tukasema huyu na huyu na huyu ni maasumun, hawa wana isma, masahaba hawa hawa. Lakini wapo wengine hata nyinyi wenzetu mnatuambia kwenye Qur'ani mnapofasiri afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan, angalia tafsiri zote. Mnatuambia mu'min hapa ni Ali bin Abi Talib aliyekusudiwa, sahaba Bwana Mtume, na fasiki aliyetajwa hapa ni Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, naye pia alikuwa sahaba. Kisha Mwenyezi Mungu asema afaman kana mu'minan, yani Ali bin Abi Talib, kaman kana fasiqan, yani huyo Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, kaman kana fasiqan la yastawun, huyu na huyu hawako sawa. Tena Mwenyezi Mungu hakuizungumza kwa sigha ya muthanna kwamba la yastawiyani, sini Ali na Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan, ilikuwa la yastawiyani, lakini Mwenyezi Mungu hakusema hivyo, kasema la yastawun. Huyu ambaye Ali bin Abi Talib warifaqu darbihi mimman ittasafu bil iman, na huyu Al-Walid bin Uqba bin Abi Mu'ayt na rifaqu darbihi mimman ittasafu bil fisqi la yastawun, hawa hawako sawa. We waje watuambia wako sawa, wote ni udul. Mungu asema hivyo, watuambia hivi. Si akida yetu, si akida yetu. Tayib, ndugu zangu, likaja suala hili la masahaba, ikawa wito popote pale ni kwamba hawa wanatukana masahaba. Kama wanatukana masahaba, kusema masahaba si udul ndio matusi. Yani na wewe ukisema maimamu wa Ahlul Bait si masumun, maana yake umewatukana. Ni mtazamo wa kifikra baina yetu na nyinyi juu ya hili. Sasa natija nini? Basi watengwe. Kukaanza lugha za chuki, lugha za vinyongo, lugha za uadui, lugha mbaya na chafu. Na aliyetuma lugha hizi kwa darasa yake ya mwisho asema ametukanwa sana. Yeye alifika mahala kusema ana shaka juu ya ukafiri wetu, yani kutuhukumu na ihtimali ya alkufru si tusi kwake. Lakini zile lugha zake za kihuni anasema nimetukanwa mimi kuambiwa ni muhuni, sitojibu. Asahau aliyoyatamka juu yetu sisi. Tayib, lugha hizi kwa namna moja au nyingine tukazipinga kwa vikali mno. Leo limehama, limehama ndugu zangu, kwenye sura nyingine, kama itakuwa mnachunguza vizuri na kwa makini. Sura iliyopo leo ni kila anayeingia kwenye kukataza magombano na vitisho, uadui, fitna, kuamsha hisia za watu kwa hisia ambazo ni hasi. Kama tulivyowaambia sisi, tunapenda mzungumze na haya mambo na watu kwa kutumia akili zao, msizungumze kwa hisia zao. Mambo ya kielimu hayazungumzi kwa kuamsha hisia za watu. Zungumza na watu kwa kuamsha dhamiri na akili zao. Wenzetu ikawa kila wanaposimama zaidi wanapayuka zaidi kuliko kuzungumza kielimu, na wakawa wanaendelea na wito wao wa namna hii. Leo lugha imekuwa ni kushambuliwa mufti Na kushambuliwa BAKWATA, bali mtu amefika mahala anatumia lugha za kwamba haya tuweni, hatutaki ushauri, acheni tubainishe haki. Je, unataka tunyamaze ili kundi lote hili wawe mashia? Yani hofu yake kumbe ni kwamba tukienda kwenye hadhara za ndugu zetu ahli sunnati wal jamaa, kundi litakuwa upande wetu. Msomi ana uoga wa kiwango hiki, na mufti, baraza, kwa kuwa ni jukumu lake kuchunga amani na usalama wa kila ambaye yuko chini ya mufti na baraza, ambao ni sote, ni wajibu wake, ni wajibu wake kutuambia nendeni, lakini hatutaki lugha za kuugawanya umma. Ni jukumu lake la kisheria, ni jukumu lake kwenye makamu yake. Lakini leo imegeuzwa kwamba kama kwamba mufti amekuwa ni mshia leo, lakini pia vile vile na baraza kwa ujumla. Yamezungumzwa na hawa, kila mmoja kati yao kwa nafasi yake, lakini pia vile vile yakapatwa na manju na mawahabi. Mawahabi siku zote wakizungumza huzungumza kama manju kwenye ngoma, wanazungumza duna taakulin,